Thalathatu min Quraishin asbaha nnasi wujuhan, ni walikuwa wazuri sana wa sura, wana sura zao nzuri sana, wanapendeza. Wa aktharuhum haya, na ni wingi wa haya kushinda wowote wale. Jamma tawadha, walikuwa ni wanyenyekevu sana. In haddathuka lam yakdhibuka, ikiwa watazungumza na wewe hawatosema uongo. Yani mazungumzo yao na wewe, ma yaquluna illa sadaqa, yani maneno yao yote ni sidqun sidqun sidqun. Lakini kadhalika wa in haddathtahum lam yakdhibuka, na kama utawazungumzisha wao hawakwambii we muongo. Ni tabia kiasi gani nzuri! Yani unamsemesha kitu hakwambii we asa muongo. Kuna watu wana tabia hii, anakwambia kitu cha uongo na mathalan pengine unajua kama hichi kitu cha uongo, lakini hatima yake na we muongo. Katika tabia mtu anakuambia uongo na umebaini kwamba huu ni uongo, basi katika tabia, miongoni mwa tabia nzuri pia usimwambie kwamba unachoniambia ni uongo, yani we ni muongo. Yani kana kwamba sio tabia kumwambia hivi, utamfanya mpaka yeye mwenyewe anashtuka, kumbe anajua kama mimi namwambia uongo. Lakini unakubali ile madhari yake. Hata Mtume alifanya hivyo katika vita fulani, Jaishul Usra lilipotoka, jeshi la jua kali, watu wamekwenda zao huko kwenye vita, wanafiki hawakwenda katika vita, wao wakawa wamebakia, hawakutoka. Lakini Waislamu walishakwenda huko katika uwanja wa vita. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallama wako mahala wametulia zao. Abu Bakri as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu akamfuata Mtume, ya Rasulallah, e mjumbe wa Allah wewe, laqad ishtaka aljaishu, hakika jeshi limeshtaki min shaddi au min ashaddi atshin wajadahu, yani wamepatana na kiu kali sana. Fad'u llaha lana an yumtira alaina almatar, tuombee dua sisi Mungu atuteremshie mvua. Mtume akamwambia Abu Bakar, ya Aba Bakr, ahadha ma turid, hili ndilo unalolitaka Abu Bakr? Sema naam ya Rasul. Mtume akamwomba Mola wake, ya Rab, e Mola wetu wewe, imtirna, tuletee mvua.